Mwenye umri wa miaka 30 hupoteza nywele zake kila anapolala. Yaani anapotoka kulala hujikuta sehemu ya kichwa chake imeshakuwa kipara. Na cha kushangaza zaidi, hata hizo nywele ambazo hazioni kichwani kwake, kitandani napo pia hazionekani. Amekuwa akiishi huku nywele zake zikipungua kila siku. Watu wengi wa eneo hili wamekuwa wakimdhihaki na kumuita sokwe na majina mengine mengi tu ya wanyama tofauti tofauti, na wanamchukulia kama vile sio mwanadamu wa kawaida. Mary ndoto yake kubwa ni kuwa modo maarufu sana ulimwenguni, lakini anasema kupoteza nywele kunaenda kuharibu ndoto zake za urembo na modeling. Pamoja na yote hayo, bado hajakata tamaa. Kwa sasa ndoto yake kubwa ni kuwa professional makeup artist, yaani mtaalamu wa makeup. Maumivu ni hisia, lakini mateso ni matokeo ya maumivu hayo. Kama mtu anaweza kuvumilia maumivu, basi anaweza kuishi bila mateso. Kama mtu anaweza kustahimili maumivu, anaweza kustahimili chochote. Na kama mtu anaweza kujifunza kuyadhibiti maumivu, basi anaweza kujidhibiti yeye mwenyewe. Anaitwa Mary, ana umri wa miaka 30. Anasema yeye ni mwanamke mzuri sana, lakini watu wengi sana wanapomuona huanza kumcheka, jambo ambalo linamshangaza sana. Ana hofu ya kwamba huenda asipate mume maishani mwake kwa sababu wanaume wengi sana wanamuogopa kutokana na muonekano wake. Changamoto kubwa ni nywele zake na namna uso wake unavyoonekana. Sehemu moja ya kichwa chake ina nywele na nyingine ni kipara kabisa. Jambo hilo pekee limekuwa likiwafukuza wanaume wengi sana ambao huenda hata wangemuoa. Huyu hapa anaitwa Janet, ni shemeji yake Mary. Anasema huwa anamtembelea mara kwa mara Mary ili kumjulia hali yake. Janet anasema maisha ya Mary yamekuwa magumu sana tangu siku alipomfahamu.
Ni wowe ubenga abasore cyangwa nibo bakubenga?
Bambenga.
Bakubengera iki?
Rero mba meze gutya.
Nimekuwa nikidharaulika kwa sababu ya muonekano wangu. Wanaume wengi sana wamekuwa wakinikataa wakisema kwamba ninafanana sana na wanyama pori, hasa sokwe. Yote hayo ni kwa sababu ya muonekano wangu na hiki kipara. Hali hii inanivunja moyo sana nikiwa kama mwanamke ambaye nina ndoto ya kuja kuwa na familia yangu. Naogopa kufa bila kuolewa. Hebu fikiria, ninakosa mume kwa sababu tu ya muonekano wangu na nywele. Mary anasema kwamba kila anapojitazama kwenye kioo hujiona kwamba yeye ndiye mwanamke mzuri zaidi duniani. Mwanzoni alikuwa akijificha kutokana na hali hiyo ya kupoteza nywele na hali hiyo ambayo watu wengi wanaichukulia kama vile ulemavu. Lakini sasa amejifunza kujikubali na kujivunia namna alivyo. Anaweza kutembea barabarani katikati ya maelfu ya watu bila kuona aibu kama vile zamani. Anasema kwake uzuri ni kujikubali ulivyo na kupuuza maneno ya watu wengine. Aliamua kuukubali muonekano wake na kuachana na maneno ya watu ambayo alikuwa akimkatisha tamaa kila siku. Ndio maana kila siku hukusanya vifaa vyake vya makeup na kujiremba ili aonekane mzuri zaidi ya hapa. Anasema hawezi kunyoa kichwa chake chote kwa sababu angeonekana wa kawaida, na hilo sio jambo ambalo analitaka. Hataki kufanana na wengine, na ndio maana aliamua kubaki na upande mmoja wenye nywele na mwingine ukiwa kipara kabisa. Mary alizaliwa akiwa kawaida kabisa tangu utoto wake, na tangu utoto wake alikuwa na ndoto ya kuwa modo, lakini baada ya kuanza shule ya msingi alianza kusumbuliwa na ugonjwa huu wa ajabu uliomfanya ashindwe kuelewa vizuri darasani. Baada ya nywele zake kuanza kupotea, matokeo yake ya shule yakaanza kushuka. Mwishowe aliwaambia wazazi wake kwamba yeye na shule ni kama vile njia mbili tofauti, yani mbingu na ardhi. Kupoteza nywele kulimfanya apoteze kujiamini na akaachana na ndoto yake ya modeling. Sasa ana ndoto ya kuwa makeup artist wa kitaalam, yani professional makeup artist, na anasema anahitaji kupata mafunzo kidogo tu ili kuweza kuboresha uwezo wake wa makeup. Alafu ndipo aanze kazi rasmi ambayo itakuwa ndo chanzo chake kikubwa cha kumuingizia kipato, kwa sababu hakubahatika kuendelea na masomo.
Anashangaa kwa nini baadhi ya watu wanamuona tofauti na wengine pia humuita tumbili au wanyama wengine, na wakati yeye anajua kabisa kwamba ni binadamu wa kawaida kama walivyokuwa binadamu wengine tu. Hufanya kazi zote za nyumbani mwenyewe na anapenda sana mazingira yawe safi. Kuhusu ndoa, bado ana matumaini kwamba siku moja atakuja kupata mwanaume wa kweli ambaye atampenda namna alivyo.
Inzu mbamo ni iy'abagiraneza bantije.
Kwa sababu sina kazi, kuna kipindi sikuwa na sehemu ya kuishi. Nilikuwa nikiishi mitaani tu, na pia kipindi hiko nilikuwa sipati pesa wala nini. Wakati mwingine nilikesha nikitembea usiku kucha nikitafuta sehemu ya kulala, lakini siku moja watu wema waligundua sina makazi, wakaamua kunipa sehemu hii bure kabisa ili niweze kuishi. Anasema anaishi hapa na msichana mwingine ambaye bado ni mwanafunzi. Kwa sababu hakuna hata mmoja wao mwenye kazi, maisha yamekuwa ni magumu kiasi kwamba wakati mwingine wanashindwa hata kupata mlo mmoja tu kwa siku. Wanasema namna nywele zake zinavyopotea, yani wanashindwa kuelewa kabisa zinaelekea wapi. Mara nyingi hutokea usiku akiwa amelala, na anapoamka anakuta sehemu ya kichwa chake imekuwa kipara, kana kwamba kuna mtu alikuja usiku na kumnyoa. Cha ajabu zaidi, hata nywele zinapoangukia hazionekani.
Iyi nzu nayo ni umugiraneza wayimutije, isaha n'isaha yanayimusohoramo.
Alipewa nyumba hii na Wasamaria wema, lakini hatujui wataendelea kumruhusu akae hapa mpaka lini. Lakini ni wazi kwamba muda wote mwenye nyumba anaweza kuja na kumfukuza. Hata kupata chakula kwake imekuwa ni shida. Akipewa na majirani hata hela kidogo, huwa ananunua mkate na soda, anakula, baada ya hapo analala. Pia na matatizo ya akili kidogo. Kama tungekuwa na pesa, tungeweza kumpeleka hospitalini, lakini hatuna uwezo. Hawezi kwenda sokoni kufanya manunuzi peke yake, lakini anaweza kupika. Ugonjwa wake haumzuii kufanya baadhi ya shughuli za hapa nyumbani. Kwa jinsi ninavyomfahamu, anahitaji nyumba permanent ya kuishi, lakini zaidi anahitaji matibabu. Na tukiwa kama Afrimax, tuliweza kuangalia namna yoyote kuweza kupata mtu ambaye angeweza kumsaidia ili kuweza kupatiwa matibabu, na atakapofanyiwa itakuwa ni zawadi kubwa sana kwake. Watu wengi humtazama sana kwa sababu si kawaida kumwona mtu mzima akiwa na kipara upande mmoja wa kichwa. Janet anasema kila wanapokuwa pamoja, iwe wanaenda kanisani au wanarudi, watu wengi sana huwazunguka wakitaka kujua ni nini ambacho kimemtokea mwanamke huyu. Wengine humwonea huruma, lakini wengine humcheka na kumdhihaki. Na wapo pia wengine ambao wanamuona sio binadamu wa kawaida, bali wanamchukulia kama mnyama. Lakini Mary ni mzuri sana. Tatizo ni maisha tu ya umaskini ambayo anapitia, na kama angekuwa anapata chakula kizuri tena kwa wakati, mavazi mazuri na makeup nzuri, naamini angekuwa mwanamke mwenye kuvutia sana. Nampenda sana na huwa anakuja kumuona mara kwa mara hapa nyumbani. Tunashirikiana vizuri sana. Yeye pia mara nyingi amekuwa akinieleza vitu vyake vingi sana na mimi humshauri kila siku. Tayari Mary ameshatuambia kwamba ndoto yake kubwa tangu akiwa mtoto ni kuwa modo, lakini tatizo kwenye nywele zake, mipango yote iliharibika. Na sasa ameweka nguvu zake kwenye ndoto mpya ya kuwa makeup artist wa kimataifa, na anasisitiza kwamba safari hii hali yake anayoipitia haitazuia ndoto zake hata iweje. Njia ya kuelekea kwenye mafanikio makubwa huwa imejaa miba, mawe, mateso na changamoto nyingi sana. Lakini kama una mtazamo sahihi na unaamini kwamba nyakati ngumu zinapita, utaendelea kuinuka kila unapoanguka mpaka siku moja utafika pale unapotaka kwenda. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, una neno gani la kumwambia dada yetu Mary leo? Tuwekee kwenye komenti. Mwambie chochote kwenye komenti na ataisoma. Mary anatafuta mtu wa kuweza kumuoa. Kama una neno lolote au utakuwa tayari, basi unaweza kuweka ujumbe kwenye komenti. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili unapata video zetu kila tunapozipakia.